Yeah, welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. Vitu nakuletea vitu kali, vitu hot cake. Twitter mwandiko hapa na Billy. Billy anasema hivi: 2 GSU officer rushed to hospital after ambush by suspected Al-Shabaab military in Mandera County. Jamaa anaandika hapa anasema 2 GSU officer arrested to hospital after ambushed by suspected Al-Shabaab military in Mandera. Yo, anasema ofisa au polisi wa GSU wawili wamepelekwa hospitali haraka haraka after kuatakiwa na wale ambayo watu nafikiria au watu na think ni mnema Al-Shabaab military Mandera. So hii ndio kitu nafanyika kwao. Hao wameenda huko kuweka amani, wameenda kuweka peace, wananyoroshwa huko. Hapo hapa Nairobi tukifanya maandamano au Wajaluo wakifanya maandamano bila wanasema maandamano ni ya Wajaluo. Hawa Wajaluo wakifanya maandamano kazi yao ni kupiga tear gas na kupiga risasi. Hapo ndio wamejua kupiga risasi ya kifua, risasi ya matako, risasi ya mguu kwa wale ambao wanaandamana. Lakini huko wakipelekwa huko Mandera, wakipeleka huko Garissa, wakipeleka huko Turkana, wakipeleka huko Baringo, wakipeleka huko Mount Elgon, wakipeleka huko pale kuna wale ambao wako na bunduki kama hao, wananyoroshwa kama takataka, wananyoroshwa kama umbwa, wananyoroshwa kama punda, wanauliwa kama inzi, wanauliwa kama mosquito, wanauliwa kama cockroach. Lakini hapo kwa maandamano ndio wanajua kupiga watu risasi, wanajua kutumia, wanajua kupima, wanajua kutoa fujo, wamejua kuonyesha nguo, wamejua kupiga watu rungu, wanajua kupiga watu teke, wamejua kutemea watu mate, wamejua kutukana watu, wamejua kutupa tear gas. Hapa tu Nairobi ndio wanajua kufanya hivyo. Kwa sababu gani? Wale ambao wana maandamana hawana risasi, hawana bunduki, hawana kila kitu ambao wanajiprotect nayo ni mawe tu. Lakini hata Mugirango akipelekwa wananyorosha.